Tunawasalimu wasikilizaji wapenzi na asante kwa kufuata makala Maoni Yako. Makala hii kutoka shirika la Benevolencija ambalo linafuatana na mchezo wetu wa kuigiza Kumbuka Kesho na ambalo linachambua kila wiki mada inayohusiana na kukaa pamoja kwa amani katika mkoa. Wiki hii tutagusia mada inayozungumzia kuachisha vikundi vinavyomiliki silaha porini na kuungana kwao mara tena katika jamii.
Katika kipindi Kumbuka Kesho, tulisikia shida iliyompata ndugu ya Margarita kwa kuondoka katika kundi lenye kushikilia silaha kinyume na sheria na ambalo anashiriki. Ukweli unaoonekana ni hivyo hivyo na unaonesha tayari dalili ila kutoka katika kundi hilo bandia. Wiki iliyopita tulipata habari kwamba wapiganaji wa zamani waliokadiriwa kwa 1000 wamejisalimisha kwa jeshi la taifa tangu kuhamishwa kwa hali ya kuzingirwa katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Wapiganaji hao wa zamani waliojisalimisha wametoka ndani ya vikundi mbalimbali vinavyomiliki silaha kinyume na sheria vyenye kupatikana katika kanda. Swali kuu tunalojiuliza kwa sasa ni kwamba namna gani kuunga mkono mchakato wa kuwanyang'anya makundi ya kijeshi silaha na kuwaondoa katika makundi hizo na kuwarudisha tena ndani ya jamii, mpango unaoitwa DDRC, hasa wakati wanajisalimisha wakifatana.
Kwa Kivu Kusini, habari nyingine imeanguka hivi karibuni. Jemadari Yav anatoa wito kwa vikundi vyenye silaha kuweka silaha zao chini na kujisalimisha kwa jeshi la taifa. Ametoa wito huo Jumatatu Julai 26 kama ukumbusho wa mwisho kwa vikundi vyote vyenye silaha vya wenyeji na vya kigeni ambavyo bado vinafanya kazi katika eneo lake la uwajibikaji Kivu Kusini. Tangazo hilo linathibitisha pia kwamba kuna kamisheni iliyowekwa kwa kuwapokea na kuwaingiza tena ndani ya jamii wale wanamgambo watakaokubali kuweka silaha chini. Wito huo umetolewa wakati gavana wa jimbo Théo Ngwabidje katika ziara yake pale Kinshasa alikutana na waziri wa ulinzi kuhusu mpango wa DDRC, programu ambayo kulingana na masemi yake waziri inaweza kuanza hivi punde. Na kwa wakati huo jimbo hizo mbili, Kivu Kusini kama vile Kivu Kaskazini, zimejiswali kuhusu swala la kuwasogeza mara tena waasi ndani ya jeshi au ndani ya jamii. Katika makala hili tutazungumzia kuhusu hayo ili kupata suluhisho.
Je, mbinu zilizopo na DDRC zinafaa na zina nguvu ya kutumiwa katika hali hii? Je, waasi wa zamani wanasubiri nini hasa? Je, wanahitaji kuungana na FARDC ama jeshi la taifa au kurudishwa tena katika jamii? Faida na vinyume ni gani kwa pande zote mbili?
Haya ni maswali ambazo tutazungumzia katika kipindi hiki Maoni Yako. Usisite kuchangia kwa kutumia maoni yako kupitia 09 75 48 42 42. Unaweza pia kutupata kwenye mtandao wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilen Kavira kutoka mji wa Goma na mimi Colette Salima kutoka mji wa Bukavu tunakuletea kama kawaida kipindi hiki.
Mpendwa msikilizaji, tuanzie Kivu Kaskazini ambapo mliwafata wapiganaji wa zamani zaidi ya 1000 waliojisalimisha kwa jeshi la taifa katika kipindi hiki cha hali ya kuzingirwa. Miongoni mwao kuna vijana waliojiunga na vikundi vyenye kumiliki silaha kinyume na sheria sababu ya ukosefu wa kazi au maskini. Bibi Viviane Mutima Barunga, mkuu wa shirika la Action Humanitaire au soutien aux femmes et aux enfants vulnérables ipatikanao pa Masisi ya Kati, anafikiri kuwa ni wakati kwa serikali na pande zote kuhusika pamoja na wanamemba wa jamii kushughulikia vijana hao ili wapate makazi, ili wasiweze tena kujaribiwa kujiunga mara tena na vikundi vyenye kumiliki silaha kinyume na sheria.
Tunakuwa wakati tunawashutumu, hatutawaongoza waende kanisani, hatutawaongoza, tunakuwa sasa tunawatia pembeni sana. Na si kwetu sisi sawa vile wa communauté, sisi ambao tuko naishi wakazi ya mungini, tunapaswa jisaidia na sisi Wale wa vijana kuwahimiza, unamuongoza, unamuonesha avantage akitoka mule anaenda saa vile ukimuongoza kanisani anaweza fikia anakuwa sote mpasteur.
Kwa wakati huo huo, kiongozi wa shirika la raia huko Kivu Kaskazini, Bwana Kampate Tulinabo, anajiuliza kuhusu swala la kuondolewa kwa nguvu kwa wapiganaji wa zamani, mchakato ambao unadumu muda mrefu sana, lakini hadi leo hakuna jambo lililofanyika kwa ajili ya raia hawa ambao wameamua kutoka msituni. Kwa upande wake, wengi mara nyingi wamevunjika moyo na kurudi msituni kwa sababu ya hali yao ya maisha isiyokuwa nzuri.
Ujiulize, watu ambao wanaishi msituni wanaishi namna gani? Ni maisha tu ya tabu mwele msitu ambamo wanakuwa. Sasa wakipata namna wanaweza toka msituni na waishi maisha mazuri mjini, hawawezi bakia tena msituni. Ni kwamba inawezekana ni ile kuchoka ile maisha mezosi. Jambo kubwa ni kwamba ni hii pression ambayo wanapata kutoka jeshi. Maana swali tujiulize, sababu gani hawakutoka msituni kabla hii pression ya etat de siege hayakuwa? Ni kwamba wakati wanaona pression ya etat de siege inakuwa inawasukuma watoke msituni.
Baada ya hiyo processus ya demobilisation, eske government inafatilia hao wapiganaji wa zamani ili kujua namna gani hiyo procedure za reinsertion sociale zinakuwa zikiendelea?
Hawa wapiganaji, wakati leta iko na nguvu zaidi, hawa wote hawawezi jikuta msituni. Sasa ile wakati yenye government yetu inasindikiza ile programme ya demobilisation na reinsertion, ile ndio jambo ya maana zaidi. Lakini sisi kama vile shirika la raia tumekwisha kuleta malalamiko sana. Siku zilizopita kuna wengi ambao walikuja Mubambiro na ambao walitoka porini kabla hii etat de siege hayakuya. Walipofika Mubambiro wakaachiliwa na chakula hawakupata, walibaki hapo siku za kutosha, wakaanza rudia tena mumoja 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 mumoja, na mpaka wote tena wakafanya nini? Wakarudia msituni. Na ni kwa hiyo tukaanza omba government yetu ya kwamba ijikaze isindikize ile processus ya demobilisation na reinsertion. Ingelikuwa vizuri serikali yetu iache ile yenye inafanya kama naita watu batoke mupori, watu wanatoka, kisha kesho sasa banafika mu centre de transit bana baachilia, habatafuatilia tena, kwa sababu hata mngeli wa demobilize kama hawa watu hawakupata kazi wataendelea kufanya ndani ya communauté na wajisikie sasa wako huru na wanapata namna ya kuishi mu communauté, watarudia tena kukamata silaha.
Nini yapashwa kufanyika kwa maoni yako ili hiyo processus ifanyike kabisa kiusawa na wale wapiganaji wa zamani wasiweze kuwa na hamu tena ya kuweza kurudi msituni?
Jambo la kwanza ambalo linapashwa kufanyika, inabidi serikali yetu ya Kongo ipate kurenforcer maappareil zake za sécurité, basoda bakuwe mingi na sécurité ikuwe garantie kwanza kule ma village, kule kuma intérieur. Jambo la pili, inabidi leta itie kitengo cha pesa, kukuwe pesa ambazo kazi yazo ni kuwasaidia tu wale watu ambao walitoka msituni na wenye inabidi wawareinsere ndani ya communauté ili waanze fanya maisha yao ndani ya communauté. Zile pesa zipatiwe watu ambao wanaweza kuwasindikiza watu kama vile watu wa maonje mbalimbali. Jambo la tatu, inabidi serikali kuwahimiza watu waelewe ya kwamba kwenda mu maisha ya mpori, ile maisha ya kukamata silaha ni makosa zaidi. Na jambo la nne na la mwisho ni kwamba inabidi serikali iwahukumu wale wote ambao wanaotuma hao watu waende msituni. Ilibidi wale watu wahukumiwe, kwa sababu wakishahukumiwa hakuna tena mwingine kesho mwenye atainciter watu kwenda mpori.
Turudi Kivu Kusini ambako jemadari Yave anatoa wito kwa makundi ambazo zinakuwa zikimiliki silaha kinyume na sheria kuweka silaha zao chini na kujiunga na jeshi la taifa, wito ambao unapelekea kujitokeza kwa maswali kadhaa kuhusu kuwaondoa silaha kwa nguvu na kuwaingiza waasi ndani ya jeshi la taifa. Tulikutana na msemaji wa Operation Sokola eneo la kusini mwa Kivu Kusini ili atuzungumzie kuhusu uamuzi huo. Fuateni masemi yake.
Unajua, wakati government inapanga mpango ni kusema ni government inapanga mambo, inajua. Sisi tumeomba hao vijana wote waweke silaha chini, wajiripoti, Na basi wasipojiripoti watapigwa. Sawa mzazi, sawa mtu ambaye anasimamia watu. Ni kwa hiyo tunaomba watu waweke silaha chini washiripoti, wasipojiripoti watapigwa.
Je, kuna viwango ambavyo mmeviweka kipesa, lojistike ili kufikia hapo kabisa?
Ni kwa hiyo nakwambia kwamba ni government ambayo inakuwa responsible, imechukua hiyo mpango, imeomba hao watoto ambao wamekuwa katika njia isiyo halali wajiripoti. Mbinu zote zimewekwa tayari, sio yale lazima tuizungumze kwenye media.
Je, baada ya hao kuweka mabunduki zao chini, wategemee kuingia katika jamii au katika jeshi la taifa?
Kila mtu atakuwa na msimamo wa kwake. Kunakuwa huyo mtu ambaye atapenda kurudi katika maisha ya kiraia, atarudi katika maisha ya kiraia na mikanda ama vibarua vya wakuu viongozi kwamba huyo mtu alikuwa akishikilia silaha kinyume na sheria na imeiripoti ameipana kwa wakuu viongozi, sasa wamemruhusu aende aishi maisha ya kiraia. Sasa ule mtu yeyote ambaye atapenda kutumikia nchi chini ya bendera ya taifa ataingia katika jeshi la taifa, watamfunza jeshi, kwani kuweka kubeba silaha sio kusema kwamba anakuwa mwanajeshi. Mtu wowote anaweza kubeba silaha.
Unasema kuingia katika jeshi au kuingia katika jamii, unadhani ni nini manufaa au ile mavantage ya wanamgambo au kuweka silaha chini na kuingia, ukifikiria?
Avantage ni kusaidia raia waishi na amani. Unajua watu wanabeba silaha, wanakuwa wakitembea na silaha, ni wao wanasumbua raia, ni wao wanaua watu, ni wao wanakuwa wakitega mitego ndugu zao. Ni hao vijana watoto wa mjini ambao wanajiita kwamba wa local defense au watu wanabeba silaha kinyume na sheria, ni wao wanakuwa wakisumbua raia.
Tad Mateso wa Mulindila, kiongozi makamu wa shirika la raia Pabaraka wilayani Fizi, anadhani kuwa waasi wanaishi katika hali isiyokuwa nzuri huko porini, ndiyo maana ni lazima serikali wahudumie ili waweze kuishi katika jamii bila kuwa na mafikiri ya kurudi porini. Anaomba serikali iunde mipango ajili yao.
Wengi wao kabisa walikuwa na hamu ya kujiunga na serikali ya Kongo, lakini utakumbuka wakati wa zamani, wakati wa Rais Kabila, kulikuwa matatizo ya kuwachunga vizuri, kwani wengi walitoka, lakini walikosa kabisa ile kulindwa vizuri, walikosa usalama, walikosa chakula, na hata kwenye senta kwenye walikuwaka wa mingi waliweza kukimbia na kurudi katika vijiji vyao, na ndio maana utasikia kwamba wengi walianza tena kurudia katika ngumi zile za waasi, na kwa sasa tena wanapatikana katika vikundi vya warebeli. Lakini kama serikali inaweza kuwa kabisa na jitihada zote ili waweze kuwalinda vizuri, nawaza kwamba huwezi kabisa kupendelea kwenda katika pori na kujiunga na makundi ya waasi. Nawaza raia wao hawana tatizo lolote, kwa sababu kwa raia ni watu ambao wanaishi na wale watu kwa muda mrefu. Yaani raia hawezi kuwa na tatizo kwa mtu ambaye anatoka porini ili abaki naye nyumbani, lakini walikuwa watu ambao wanawalinda. Kwa hiyo kama mtu anatoka ambaye alikuwa anamlinda akija nyumbani, wengi kabisa walikuwa na hamu ya kubaki na watu wale katika vijiji vyao.
Nyinyi kama vile mashirika ya muna mchango gani ili vijana wanaotoka katika makundi yanayomiliki silaha wasipate kurudi tena maporini?
Shirika za raia pamoja na mashirika zingine ambazo ni za kiutu, mchango wetu ni kuhimiza watu ambao wanabakia katika vijiji ambako wengi wanatoka maporini, kuambia kwamba wawapokee vizuri, wakae nao kama ndugu, wawapokee na wasiwe kabisa wa kuambia maneno ambayo itatuma tena warudi maeneo za pori, kwa sababu kuikaa yao maporini ndio inaendeleza hali ya kukosa usalama katika tarafa letu la Fizi na nchi nzima ya Kongo.
Kipi kifanyike ili wapiganaji hawa waliotoka awali, wapiganaji wa zamani, wawe mfano bora wa kuigwa kwa siku zijazo katika jamii zao, na ili lipate kuwa mwanga na yani tanuru kabisa nzuri ya kuiga wale ambao wako kule misituni wawafuate na wao.
Kinachowezekana kufanyika ni kwamba serikali itie miradi mizuri, iwafunze makazi mazuri, na baada ya kuwafunza wawafuatilie kabisa kindani, kwa sababu kuna wale ambao wakati fulani waliwahi kufunzwa lakini wakakosa vyombo vya kutumikia kazi, na wengine wakati walifunzwa na kupewa vyombo vile hakuwa kabisa watu ambao waliendelea kuwasaidia kufuatilia. Ndio hiyo wengi wakaanza kuhusisha vyombo ambavyo walipata kwenye mashirika, na hiyo ikatuma wengine wakabaki katika ile maisha tena ya kukosa ajira na kukosa vitu fulani, na ndio maana waliendelea tena kurudi. Lakini ikiwa kunaweza kuwa mpango mzima ambao Endelea kuwafuatilia. Mtu amefunzwa, watu 6, 10 wa kijiji kimoja wanakuwa na kamati ambayo itaendelea kufuatiliwa na wanaendelea kutiliwa katika mazingira mazuri. Mimi nawaza kwamba ule mtu akiwa katika mazingira mazuri na kazi yake ambayo inamtolea kidogo ya angalau, nawaza hawezi penda kabisa kurudia katika misitu.
Wasikilizaji waaminifu, ni hapa ndipo tunahitimisha makala hii. Asanteni nyote kwa kuifuata. Tulizungumzia kuhusu kuondolewa silaha kwa vikundi bandia vya kijeshi na kujumuishwa kwao katika jamii. Fuata mara tena makala hii namba yake ya 31 kwenye mtandao wetu wa Facebook Maoni Yako. Asante, tuonane wakati mwingine.